Wananchi wamepunguziwa kwa kiasi kikubwa sana na bajeti inayoonyesha mwelekeo, na mwelekeo huu ni ushindi wa mwaka 2020 hatimaye kuelekea kule mbele ya safari 2025. Ongezeni hizo juhudi ili tufike 2025, hatimaye tuzidi kusonga mbele. Waheshimiwa mawaziri, ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nijikite kwenye maeneo kama mawili matatu hivi. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati waziri anasoma bajeti ya wizara yake ya fedha, alielezea suala la kinu cha kuchakata gesi pale Lindi, ambacho kinu hiki kiko eneo linaitwa Likong'o. Lakini baada hapo kwa kweli nilipiga sana makofi. Nilipiga makofi na nilipiga ili benchi, nafikiri watu wengi walisikia. Msingi wangu mkubwa ni kwamba kinu kile kikipelekwa pale, matokeo yake tunazungumzia hii nchi ni nchi ya viwanda. Na ikiwa ni nchi ya viwanda, na wananchi wa Lindi wale watafaidika na kauli mbiu hii ya awamu ya tano kwamba iwe ni nchi ya viwanda. Sasa nini kimetokea? Wakati anaisoma hii bajeti ya serikali, ambayo bajeti ya serikali ndiyo inayotoa mwelekeo nini kinafanyika ndani ya taifa, hakukuwa na jambo lolote lililojitokeza juu ya kinu kile, na wananchi wa Lindi wanasubiri, hata kama sio leo au kesho, lakini wapewe mwelekeo nini kinafanyika. Lakini kikubwa zaidi, hii ni gesi, na gesi itaongeza uchumi wa Lindi. Kiwanda kile kikijengwa Lindi, kama Lindi hakuna kiwanda hata kimoja. Wananchi wa Lindi ni masikini, lakini si masikini kwa sababu hakuna rasilimali, kwa sababu mimi naamini wakati ulikuwa hujafika, sasa hivi wakati umefika, na wananchi wa Lindi wale kufurahia matunda ya nchi yao. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba atakapokuja Mheshimiwa Waziri anipe mwelekeo nini hatma ya kinu kile cha kuchakata gesi ndani ya mkoa wetu wa Lindi. Kuhusu maji, nilizungumzia swala la maji. Sasa nachosubiri tu hapa ni matokeo. Je, mwezi wa 7 tarehe kati ya 3 mpaka 10 maji haya yatapatikana au hayatapatikana? Kwa sababu maji ni kilio kikubwa sana ndani ya mkoa wetu wa Lindi, hasa wilaya ya Lindi mjini na maeneo yake ya jirani. Na sisi Tanzania tumejaliwa, tuna mito, tuna mabonde na tuna maziwa. Kama tukiwekeza vizuri, matatizo haya yatapungua. Nataka niende kwenye eneo la elimu. Na mimi kwa taaluma ni mwalimu. Sasa hii naiomba nishauri serikali. Unajua sisi tuna senti, tunaanzia senti 5, hatukuanzia na senti 1 mpaka senti 100. Ninachoishauri mimi kama mwalimu, nilikuwa napata changamoto na hii changamoto inazidi kuendelea. Wakati zinatayarishwa, zinatengenezwa zile fedha, zitengenezwe hizi senti 5. Mwanafunzi ukiingia leo darasani kumfundisha mwanafunzi hajui senti 5 inafanaje, senti 20 inafananaje, senti 50 inafananaje. Ni lazima tumuonyeshe kitu kwa uhalisia, tupeleke vitu wanafunzi wajifunze, ili ni muhimu sana wanafunzi ili waweze kutambua. Tumefanya mambo mengi sana kwenye elimu kwa kipindi kifupi. Madawati tumeboresha, shule zote zina madawati. Walimu upande wa walimu wa sanaa wote wamejaa, lakini tatizo sasa ni baadhi ya walimu kwenye maeneo ya sayansi. Sasa hapa Ni lazima tuwekeze vya kutosha ili watoto wetu wafanye kazi kwa vitendo. Alafu nitairudia tena, na walimu wale ambao wamejifunza na hatimaye wakapata aidha shahada zao, diploma zao na shahada, wasiendelee kwenda kwenye vyuo, kwa sababu lengo ni kuboresha elimu, wabaki kwenye shule zile za msingi. Jambo kubwa hapa, waboreshewe mahitaji yao. Lakini tatizo jingine kubwa, kuna swala zima la nyumba za walimu, bado hapa tuko nyuma. Kwa kuwa tuna tatizo la nyumba za walimu, vijana wengi hapa wamezaliwa katika mazingira ambayo sisi tunayajua. Sasa kijana aliyezaliwa Dar es Salaam, amekulia Dar es Salaam, leo hii umpeleke kule Chikonji ambako mimi ndio nilianzia ile kazi yangu kwa mara ya kwanza, akifika akiangalia, akisikia yale mabundi yanalia na wanyama wengine wanalia, mwalimu anakusanya na anaondoka.